Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam mtazamaji bwana, leo tunataka tuzungumzie kitu ambacho mtu mzima Harmonize bwana amekisema au ameexplain, kwa sababu kulikuwa kuna malalamiko mengi sana huko mitandaoni.
Ndiyo. Yaani bwana, ni vitu ambavyo vimekuwa hata mimi nikishangaa kuona vitu kama hivyo ambavyo vinatokea katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram. Ndiyo.
Watu bwana wanalalamika kwamba inakuwaje Harmonize kama vile anataka kuzima upepo wa nyimbo ya aliyofanya na MARIOO Naogopa.
Bwana, kwa upande wangu nilihisi kama ni kweli, lakini mtu mzima Konde Boy bwana, jinsi alivyoelezea mwenyewe inaonyesha wazi kabisa kwamba si sahihi ama si usawa wa watu ambacho wanakifikiria.
Ndio.
Ndio, kwa sababu watu wengi ambao walikuwa wanafikiri labda ile nyimbo ya Baby, ile nyimbo ya You ambayo ameambia Kajala, wanahisi kwamba ameitoa faster kwa ajili ya kuzima upepo wa nyimbo ya MARIOO Naogopa. Lakini sio kweli.
Maana watu wanasema kwamba hata kama hajatoa kwa makusudi hayo, lakini bado kama vile hajaipa airtime.
Yani ni kwamba muda ya ule space, nafasi ya nyimbo ya Naogopa na nyimbo ile ya You, yani ni muda mfupi. Yani sidhani kama watu wanachofikiria ni kwamba kipo sahihi.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
So watu bwana wamekuwa wakilalamika huko, wanasema kwamba bwana Harmonize ameachia ngoma nyingine ambayo ngoma yenyewe sasa inakuja na kiki kubwa, kwa sababu tunajua kwamba kwa sasa hivi bwana watu wengi sana wanafuatilia vitu ambavyo vinaendelea, hizi drama ya hapa na pale kati ya Harmonize pamoja na Kajala.
Ndio.
Sasa Harmonize kutoa ngoma ambayo inamhusu Kajala, alafu ukizingatia kwamba siku kadhaa zilizopita bwana ilitoka nyimbo ya Naogopa ya MARIOO, kidogo imekata upepo wa wimbo ule.
Ila ni kweli ukiangalia kwa upande mwingine, kwa sababu nyimbo ya Harmonize ya You imeshika namba 2 on trending katika upande mzima wa YouTube.
Ndio.
Lakini ukiangalia pia vile vile utagundua wazi kabisa kwamba nyimbo ya Naogopa ipo namba 5 sio namba 6 huko. Ukiangalia kwa upande mwingine utagundua wazi kabisa kwamba kama kuna kitu ambacho mtu mzima Harmonize bwana alifanya ili mradi kupoteza upepo wa nyimbo hii Naogopa. Lakini mwenyewe ameelezea vizuri na kusema kwamba sio lengo lake na sio kwamba alifanya hivyo kupoteza nyimbo ya MARIOO, sio kweli. Alitoa sababu nzuri ambazo kama mimi nilimuelewa. Ndio.
Ni kweli kabisa. Kitu ambacho amesema bwana Harmonize kweli kabisa, hata mimi pia nimekielewa, kwa sababu amesema kwamba ule wimbo haukuwa kwa dhumuni lolote la kibiashara. Yaani huu wimbo wa You ambao amemwimbia Kajala haukuwepo kwa ajili ya dhumuni la biashara.
Ndio, yani pale ile nyimbo bwana ilikuwa ni emotion. Yani zile nyimbo za hisia zile.
Hisia, feelings imekuja automatic.
Zile automatically tu. Ndio maana ukiangalia nyimbo hii ya You bwana haipo Spotify, haipo Boomplay,
Amesema mwenyewe kabisa.
na iko YouTube peke yake. Na hii ni ishara wazi kabisa kwamba ameweka YouTube ili mradi ujumbe ufike moja kwa moja kwa Kajala.
Ujumbe ufike. Maana Harmonize anadai kwamba ametumia njia nyingi sana mpaka sasa hivi bado amepigwa kufuli, amekula block Instagram, simu hazipokelewi, kwa hiyo vitu kama hivyo bwana Harmonize anakosa nafasi ya kuzungumza na Kajala, hivyo akaamua atumie basi kipaji chake.
Ndio. Bwana Harmonize kiukweli anahangaika na anatumia njia tofauti tofauti ili mradi mtoto Kajala bwana aweze kurudi nyumbani. Ndio.
Na kweli kwa hii ngoma nadhani hii ngoma bwana mule ndani bwana mashairi mazito sana bwana.
Mashairi bwana ndani ni mazito mno. Yaani mimi nilivyosikiliza ile mashairi ya kwanza yale, nikasema kule mtu mzima Harmonize bwana kaandika. Na pia vile kaandika vitu ambavyo moja kwa moja vinahusu Kajala. Yaani ni moja kwa moja vitu vinamhusu Kajala.
Ndio, ni kweli.
Ndio.
Na kiukweli bwana ngoma imefanya vizuri sana kama ulivyosema bwana, ngoma iko namba 2 on trending. Hata nyimbo ya Naogopa of course imeshuka sana, imeshuka nyuma huku iko nje ya top 3, lakini yeye mwenyewe Harmonize pia amelielezea ili swala kiufasaha kabisa. Hebu msikilize kidogo hapa.
Wimbo wa You ni it's a special song na ni personal kabisa. Haikuwa hata kibiashara, kwa sababu hata ukiangalia mpaka sasa hivi wimbo upo kwenye digital platform tofauti tofauti kama Spotify, Deezer. Kwa hiyo ingekuwa labda imetoka kibiashara, basi ingekuwa labda upo kwa sehemu zote upo, lakini ulitoka kwa sababu binafsi ambazo nisingependa kuzungumzia hapa kwenye press conference ya Afro East Carnival. So sababu yake singejali chochote, na kama ningeona.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho bwana amezungumza mtu mzima Harmonize Konde Boy wakati ana explain kuhusiana na hii issue ya wimbo wake huo wa You. Maana lawama bwana zilikuwa ni nyingi na maswali yalikuwa ni mengi. Watu walikuwa wanasema kwamba ametoa nyimbo kama vile mfululizo, yani haijaipa airtime, na hata video unajua bado haijatoka ya wimbo wa Harmonize na MARIOO.
Ndio, bado haijatoka, ndo inafanya maandalizi na director ndo anashoot hiyo nyimbo bwana. Ndio.
Aha, sawa sawa. Na kitu kingine bwana, watu wanadai kwamba Harmonize bwana mule amemfunika kijana MARIOO katika ule wimbo Anaogopa.
Ndio. Unajua ni kwamba kila mtu jinsi anavyoona. Wewe ukisema kwamba Harmonize amemfunika, kuna mwingine anasema MARIOO kamfunika. Yaani ni kila mtu jinsi anavyoona na kila mtu ana kaida za vitu ambavyo anavipenda katika nyimbo tofauti tofauti. Kwa upande wangu mimi nataka sema wote wameenda vizuri. Ndio, kwa upande wangu mimi.
Ndio.
Wote wameenda vizuri na wameimba sawa kabisa.
Sawa sawa. So hicho ndo kitu ambacho bwana kime happen. Sasa kuhusiana na hii issue ya wimbo wa You bwana kuja kuufunika wimbo wa Harmonize wa Harmonize na MARIOO Wanaogopa, imeleta mzozo, lakini Harmonize kwa bahati nzuri bwana ameweka kila kitu sawa na wimbo wake kweli wa You bwana umetake over the internet sasa hivi. Kila mtu amekuwa akiusikiliza. Watu wengi sana wameusifia, mashairi ni mazito sana mule ndani, na hii ndo sifa kubwa sana ya huyu jamaa, ana uwezo wa kutunga on the spot haraka haraka sana, naweza kitu kikatokea leo, kesho akakitolea nyimbo.
Ndio, hata ukiangalia katika upande mzima wa WCB wanakuambia kwamba mtungaji wa nyimbo alikuwa Harmonize, Mbosso, Rayvanny.
Ndio.
Sasa Harmonize hayuko. Rayvanny ndio kama hivyo anasuasua naye. Mbosso sasa hivi ndio kama ameishiwa. Kwa faili zima la nyimbo ametoka na mtu mzima Harmonize. Kwa ndio maana anakuwa anatoa nyimbo faster na nyimbo zake ambazo zinakuwa zinaeleweka moja kwa moja. Lakini mimi nataka nijue kitu kimoja kwamba hii nyimbo ya You haijatoka kibiashara. Imetoka kwamba ni hisia za mapenzi ndio zimepeleka nyimbo hii ya You imetoka. Sasa mapato haya yanayopatikana katika upande mzima wa YouTube inakuwaje kuwaje?
Sasa hapo ndo mwenyewe bado sijafuatilia ili swala kiukaribu, kwa sababu ilitakiwa kwanza tujue kwamba hii video iko monetized au la. Kwa sababu kama iko monetized of course itakuwa inaingiza mpunga, lakini kama haijawa monetized maana yake ni kwamba atakuwa kweli ameitoa tu kama namna mojawapo ya kufikisha ujumbe wake bwana kwa mpenzi wake Kajala.
Okay.
Bwana.
Ila ili kwamba mimi ninavyoona bora tu ingekuwa monetized ili mradi tu gharama zile za kurekodi za hapa na pale zirudi. Baada ya hapo sasa ndo aoneshe kama nyimbo hii sio ya kibiashara. Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana, ngoma ya You imetoka na tumeshafanya uchambuzi kuhusiana na ngoma hiyo, na pia vile vile bwana producer mule ni B-Boy Beats. Moja kati ya producer ambao anafanya nao sana sasa hivi kazi mtu mzima Harmonize.
B-Boy bwana anafanya kazi kwa kujituma sana. B-Boy anapiga kazi usiku na mchana. Yaani ukienda pale Salasala hata sasa hivi unamkuta B-Boy anapiga ngoma tu.
Kama unakumbuka siku ile hata kwenye party bwana Harmonize alikuwa anatoka kidogo kwenye party ile ya birthday yake and then anarudi ndani tunamwona anarekodi. Jamaa huyu non stop ni kazi mwanzo mwisho.
Huyu bwana mwanzo mwisho anapiga kazi, yani yeye unamstoa wewe bwana muda wa kula huu. Lakini yeye muda wote anapiga kazi. Ndio.
Mambo ya Konde Boy hayo, sala sala siku ile tulivyoingia pale kwenye party yake.
Bwana party ilikuwa Kinyamwezi.
Sana sana alifanya kitu kizuri. Naona siku hizi ameacha kufanya kazi na producer wake wa zamani, lakini kuna muda alisemaga kwamba atarudi kufanya kazi kama unamkumbuka Bonga.
Bonga bwana, Bonga ni producer mkali.
Alitengeneza uno yule.
Ila bwana B-Boy bwana, mimi kwa upande wangu bwana ukiona Bonga, ukiona na B-Boy bwana, mimi nampa saluti B-Boy. Ndio.
Sawa sawa. So hivyo ndivyo hali jinsi ilivyo. Wadau na nyinyi pia tunawapeni nafasi ya kuweka maoni yenu hapo chini katika comment section.
Bwana, cha msingi ni kuweka maoni yako kwenye comment section hapo, na sisi tutakuwa tukilipai kila comment ambayo ukiweka hapo, na pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya updates zifuatazo.